Pia kuona kwamba hii ni mara yenu ya kwanza kufanya makosa, ni kwa sababu sijaletewa records, sio? Lakini kwa hayo yote bado koti itawaonea huruma, itawasamehe. Mkiachiliwa, mtaachiliwa, lakini mkifanya makosa mtashikwa, na makosa inaweza pia kuwa mkifanya kelele hapa nje. Sawa sawa? Ukitaka kwenda kufurahi, enda furahi nje ya gate. Sawa sawa? Mtaenda nyumbani, tafadhali msirudie kosa kama hili tena. Mmeachiliwa, mmesamehewa na koti. Huko mbele ya koti, sikubaliani kwamba mlikuwa mnaenda nyumbani wote. Ha? Unless mnionyeshe kwamba mnaenda nyumba moja. Kando na hayo, koti imewaonea huruma, itawaachilia. Msifanye kosa kama hili tena, mmeonywa vilivyo. Mnaweza kuondoka, msipige kelele bila ya of counsel for the accused and the counsel for the state, and has taken into consideration the nature of the offense that the accused persons are charged with, and it is alive to the economic hardships. This court is also a protector of rights and must balance the rights of the accused persons and that of the state. And while the court has the discretion, it must exercise its discretion and must determine what is reasonable and just. This court must also consider the interests of all parties and must ensure fairness. Guided by the Judiciary Bond and Bail Policy, this court, guided by the Judiciary Bond and Bail Policy, and to this end, having considered the foregoing, each accused person will be released on a bond of Kenya shillings 20,000 and one surety or a cash bail of 15,000. The court is alive to the fact that it is giving an option of bond or bail and or cash bail. Routine mention, 3rd June 2026, to trial, 2nd July 2026.
Yeah, of course, we had a lot of people who were arrested because of yesterday's demonstrations. 22 of them were charged with the charge of conspiracy to commit an offense. 33, 34 of them were charged with the offense of encroaching on a road, contrary to the Traffic Act. And 55 of them were charged with the offense of being drunk and disorderly. The 55 of them have been set free. The 22 who are charged with the conspiracy to commit an offense, we've challenged the legality of the charge sheet as it were. We've also argued that the charge sheet was defective and that the accused persons had been detained beyond the time allowed by the law. They were arrested on the 17th and were brought to court today. So the court has set 22nd of May as a ruling date on our application, and they have been released on a cash bail of 1,000 Kenya shillings each. The other 34 who were charged with the offense of encroachment to a road have been released on a cash bail of 15,000 Kenya shillings each, which of course we considered very punitive, and we are taking the necessary measures either to go before the court to review, because I don't think during this hard economic times in the country that considering that hao ni watu wananchi wa kawaida, I don't know, I don't think they will be able to afford that amount of money. Yes.
Those who are behind, are you able to hear the court?
John Kioko.
Ataachiliwa akishalipa bondi ya 20,000 na msimamizi mmoja ama pesa taslimu 15,000. Utakuja kuitika tarehe 3 mwezi wa 6, utakuja kupewa makaratasi tarehe 2 mwezi wa 7. Hiyo kesho.
Martin Kioko.
Martin Kioko.
Robert Ndolo.
Robert Ndolo.
Dennis Musili.
Dennis Musili.
Stephen Musembi.
Stephen Musembi.
Ruben Muova.
Ruben Muova.
Kioko Ndoto Ithei.
Samuel Sorry.
Samuel Mutwani Muteti.
Samuel Mutwani Muteti.
Samuel Mutwani Muteti. Kioko Ndoto Ithei.
Eh.
Johnson Chalo Mweu.
Johnson Jalo.
Christine Zisa.
Christine Sisa. Christine.
Ukiitwa itika ndio turahisishe mambo.
Martin Kioko.
Martin Kioko.
Robert Ndolo. Fuatana hivyo. Dennis Musimi.
Dennis Musimi.
Stephen Musembi.
Stephen Musembi.
Ruben Muova.
Sawa.
Samuel Mutwani.
Samuel nani?
Samuel.
Muthiani.
Mutwani. Samuel Mutwani Muteti.
Jina?
Johnson Jalo.
Christine Zisa. Kuna mtu yote haelewi Kiswahili?
Christine Zisa.
Mnashtakiwa nyinyi.
Mr. Kande, you equally on record?
Yes, I'm on record, Your Honor.
Mnashtakiwa nyinyi wote kwa makosa ya kuvamia barabara ya umma. Inasemekana kwamba tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu, katika barabara ambayo inaelekea mjini, town ya Machakos, mkiwa na wengine ambao wako mbele ya mahakama leo, mliweza kuweka mawe kwa lile barabara na hilo likasababisha kuzuia mtiririko wa trafiki na pia ikaleta usumbufu kwa watumizi wengine wa barabara. Ni kweli ama si kweli, Martin Kioko?
Si kweli.
Kweli ama si kweli, Robert Ndolo?
Si kweli.
Ni kweli ama si kweli, Dennis Musimi? Si kweli. Ni kweli ama si kweli, Stephen?
Si kweli.
Ni kweli ama si kweli, Ruben Muova?
Si kweli.
Ni kweli ama si kweli, Samuel Mutwani? Ni kweli ama si kweli, Kioko Ndoto? Si kweli. Ni kweli ama si kweli, Johnson Chalo?
No.
Ni kweli ama si kweli, Johnson Chalo? Ni kweli ama si kweli, Christine Nzisa?
You have not been presented.
Your Honor, in this matter, we urge the court in considering reasonable cash bail to be guided by what is reasonable. Your Honor, it is our submission that what is reasonable must be commensurate to the offense that has been committed. The court must take into account the probability of successful prosecution of the case, the weakness of the case or the strength of the case, and on the face of the charge sheet, Your Honor, it is our submission that there is a very serious likelihood that this case will not see the light of the day. Your Honor, the purpose of bail and bond is to secure the attendance of an accused person to court. And Your Honor, should not be taken as a pre-punishment to an accused person before a full trial. Your Honor, the accused persons, their incomes, even when you look at them, because this court is human and we don't even need to prove. If we impose unattainable cash bails or bond terms, Your Honor, will condemn them to incarceration before their trial, which undermines their constitutional right.
State and in considering the sentiments just submitted before the court, each accused person shall be released on a bond of Kenya shillings 20,000 or a cash bail of 15,000. Routine mention, 3rd June 2026, trial 2nd July 2026.
Son Musemi.
Benson Musembi.
Alex Mbuvi Wambua.
Alex Benson. Benson. Alex Mbuvi.
Kelvin Ndunda Maweu.
Alex. Alex Mbuvi Wambua. Kuja haraka. Alex.
Benson Musemi. Alex Mbuvi. Kelvin Ndunda.
Kelvin Ndunda. Kelvin. Kelvin Ndunda. Kelvin. Kelvin Ndunda.
Can place it aside, mention the next matter. Mtasubiri kidogo.
Stephen Mwema Sila.
Stephen Mwema Sila. Stephen Mwema Sila. Stephen Mwema Sila.
Alex Mutua Ngala.
Alex Mutua Ngala. Alex Mutua Ngala.
Kasioka Mwema.
Kashoka Mwema.
They're not yet here.
Business is
Can call the next matter.
Isaac Mwema Kioko.
Isaac Mwema Kioko. Isaac Mwema Kioko. Yes, sir. Kuja. Kuja mbio mbio.
Isaac Ndasa kuvamia barabara ya umma ambayo ni kinyume cha sheria. Inasemekana ya kwamba tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu, tukiwa katika barabara ya Ngei ambayo iko katikati ya Family Bank na Old Cooperative Bank, ambayo iko town ya Machakos, gatuzi la Machakos, ukiwa na wengine ambao wako mbele ya mahakama leo, mliweza kuvamia ile barabara kwa kuweka mawe na kuchoma matairi, na hilo likasababisha mtiririko wa trafiki na usumbufu kwa watumizi wengine wa hiyo barabara. Ni kweli ama si kweli? Si kweli.
You have not been presented.
Your Honor, I'm informed that it was erroneously filed separately.
Kuna miaka ngapi?
You speak?
Unashtakiwa kwa makosa ya kuvamia barabara ya umma. Inasemekana ya kwamba tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka huu, tukiwa katika barabara ya Ngei ambayo iko katikati ya Family Bank na Old Cooperative Bank ambazo ziko town ya Machakos, gatuzi la Machakos, mkiwa na wengine ambao wako mbele ya mahakama leo, mliweza kuvamia ile barabara kwa kuweka mawe na kuchoma matairi, na hilo likasababisha usumbufu kwa mtiririko wa trafiki na pia kwa watumizi wengine wa hiyo barabara. Ni kweli ama si kweli, Samuel Mutiso? Kweli ama si kweli, Alex Mwema? Ni kweli ama si kweli, John Mutunga? Ni kweli ama si kweli, Isaac Mwema Kioko?
You have not been presented.
Sasa nini kinaweza kumtendekea?
Your Honor, ameumia, ako na mguu mbaya na alishikwa akiwa ameumia zaidi.
Has he been taken to hospital?
I've not confirmed, Your Honor.
He's not even fit to take plea if he's not here.
Yes, Your Honor.
There is no danger to the infringement of the rights of the accused to liberty, to bail and bond as the state has not opposed. Your Honor, as you had earlier stated, traffic. And as you had earlier stated that, Your Honor, fire engines, the police were responding to distress calls. Your Honor, the court The rights of the accused person as well as those of others, as interfering with the free flow of traffic is also injurious to other road users and other members of the public, some of many of who
Eriko?
will deteriorate our early application to the seriousness of the offense.
Nimeweza pia kuona kwamba hii ni mara yenu ya kwanza kufanya makosa, ni kwa sababu sijaletewa records, sio? Lakini kwa hayo yote bado koti itawaonea huruma, itawasamehe mkiachiliwa. Mtaachiliwa, lakini mkifanya makosa mtashikwa, na makosa inaweza pia kuwa mkifanya kelele hapa nje. Sawa sawa. Ukitaka kwenda kufurahi, enda furahi nje ya gate. Sawa sawa. Mtaenda nyumbani, tafadhali msirudie kosa kama hili tena. Mmeachiliwa, mmesamehewa na koti. Mr. Mutamba, they had promised not to commit an offense, and I'm just telling them not to be contemptuous to the court.
Yes, you should not make noise in court.
Let them go and make noise outside the court premises.
Yes.
Mr. Kala, you should advise your client.
Your Honor,
Otherwise watashikwa tena sasa wafunguliwe mashtaka.
Brian Mwasa.
Yes, madam.
The freedom of others. Your Honor, the prosecution has not alleged that.
Charlotte Kioko.
Charlotte Kioko.
Dennis Chalo.
Dennis Chalo.
Eric Wambua.
Eric Wambua.
Alexander Ngila.
Alexander Ngila.
Jeshi iko hapa. Kuna jeshi yetu iko hapa.
Yes, sir. Yes, sir.
Inaweza tuna mama ni activist.
Yes, sir.
Ingia ndani, ingia ndani, ingia ndani.
I know ni date. Simuende ni makarani ya pere ni date. Sababu hakuna kesi.
Sylvester kwa wapi? Sylvester
Sylvester.
Wapi John?
John Kemo ule.
Tunyamaze. Tulie. Ndio tuweze kumaliza haraka.
Mama nakutetea, sawa sawa.
Wewe nyamaza tu. Baada ya wengine Wewe nyamaza tu.
Joshua Wambua Mutua.
Joshua Wambua Mutua.
Those who are behind, are you able to hear the court?
John Kioko.